Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika aya 99, lakini tumeona mitihani ambayo Nabii Allah Yaqub amepitia hapa. Yani mitihani ya Sayyidina Yusuf imeisha mwanzo kuliko mitihani ya babake. Hadhihi almihna alazima allati imtahana Allahu biha nabiyahu wa safiyahu Yaqub alayhi salam, mitihani mikubwa ambayo Allah amemjaribu mtume wake kipenzi chake Yusuf Yaqub, haithu qadha bitafriq bainahu wa baina ibnihi Yusuf, Allah amemweka mbali baina yake na mwanawe Yusuf, alladhi la yaqdir ala firaqihi sa'atan wahida, ambaye alikuwa la yaqdir, hawezi kuwa mbali na mwanawe hata 1 hour, lisali moja. Na hiyo ilikuwa inamhuzunisha ashaddu alhuzn, huzni kubwa. Fahasala at-tafriq bainahu wa baina muda tawila. Lakini angalia mtihani uliotokea, akatengana baina yake na mwanawe muda mrefu, muda mkubwa zaidi, haupungui 30 sana, miaka 30. Wa Yaqub lam yufariqu alhuzn qalbah fi hadhihi almudda, lakini miaka 30 huzni kwa mwanawe haijaondoka. Biyaddat ainahu min alhuzni fahuwa kadhim, fahuwa kadhim, ile huzni bado ilikuwa kubwa na bado alikuwa akijitahidi kuweza kuificha. Thumma zdada bihi al-amru shidda, tukaona shida ikazidi, mambo akazidi kuwa mbaya, unga ukazidi maji. Hina sara alfiraq bainahu wa baina ibnihi athani shaqiqi Yusuf, mtihani ulivyokuja kwa Binyamin ulikuwa ni mkubwa tena, akasingizwa mwizi. Hadha wa huwa sabiru li amri llah, lakini bado alikuwa anasubiri katika amri ya Allah. Muhtasibu al-ajri min Allah, anasubiri ujra min Allah, ujira kwa Allah. Kad wa'ada min nafsihi sabr aljamil, amemwahidi Allah kuwa subra yake haitakuwa na shakwa. Wala shaka annahu wafi bima wa'adu bihi, hakuna shaka bado na Allah yuko katika ahadi yake. Ndio pale aliposema innama ashku bathi wa huzni ila Allah fa inna shakwa ila Allah la tunafi bisabr wa innama alladhi yunafihi shakwa ila almakhluqin, kuwashtakia viumbe binadamu ndio haifai. Hapa katika tunaona anna alfaraj ma'a alkarb, faraja iko pamoja na matatizo. Wa anna ma'a alusri yusra, tunaona uzito unafungamana na wepesi. Fa innahu lamma tala alhuzn ala Yaqub washtadda bihi ila anha ma yakun, lakini Yaqub alibakia na msimamo wake, alikuwa anasubiri subra, anasubiri faraja kutoka kwa Allah. Fatamma bidhalika alajr, ujira ukatimia. Wa hasala surur wa alima min dhalika anna Allah yabtali awliyaahu bishiddatin wa raha. Hapa tunafundishwa kuwa Allah anawajaribu anaowapenda kwa kujaribu aina ya shida ili kuona furaha yao itakuwaje. Wal usr wal yusr, wepesi na uzito na wepesi. Liyamtahina sabrahum wa shukrahum, ili kujaribu subra yao itakuwaje na shukrani yao kwao. Wayazdadu bidhalika imanuhum wa yaqinihim wa irfanihim, lakini kwa mu'min haizidishi isipokuwa imani yake inazidi. Subhana al-Malikul Quddus. Haya ndo mambo yalivyo. Kwa hiyo mwanadamu aelewe mambo hayo. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakutanisha katika aya hii ya 99, anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rrajim, falamma dakhalu ala yusufa awa ilayhi abawayhi وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Subhanallah. Falamma dakhalu ala Yusuf, Yaqub na watu wa nyumbani kwake wakatoka kuelekea Misri wakimkusudia Nabii Allah Yusuf. Walipofika kwake Yusuf aliwakumbatia wazazi wake wawili na akaambia wote wawili, udkhulu, anawaambia wazazi wake wawili, ala Yusuf awa ilayya waqala dukhulu misra insha Allahu aminin, ingieni Misri kwa matakwa ya Allah na hali mkiwa mko kwenye amani na mmeepukamana na shida na ukame na kila zito. Hili ni neno kubwa kipenzi akikwambia mtu ambaye anayekupenda. Kisha walikumbatiana kwa masikitiko, lakini machozi yalikuwa ni ya furaha. Warafaa abawaihi ala al-arsh wa kharru lahu sujada. Allah anasema akawakalisha wazazi wake wawili kwenye kitanda cha ufalme wake kwa njia ya kuwatukuza, na wazazi wake wawili na ndugu zake 11 wakamsalimia kwa kumuinamia, kwa kumwamkia na kumtukuza, na sio kumwabudu na kumnyenyekea. Na hilo lilikuwa linaruhusiwa katika sheria yao na limeharamishwa katika sheria yetu kwa ajili kuziba njia na upelekea kwenye nini? Ushirikina. Wakasujudu wazazi wake wawili, wakasujudu. Wakharru lahu sujada waqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Subhanallah, angalia maneno mazito. Allahu akbar. Walivyosujudu akamwambia babake yale alokuwa ameyaona alivyokuwa mdogo. Akasema hii ndo tafsiri ya ndoto yangu niliyosimulia kabla katika udogo wangu, Allah ameifanya haki, ni ukweli. Angalia, anamwambia ndoto imejibiwa baba leo. Kisha akasema waqad ahsana bi, na Allah subhanahu wa ta'ala, waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wajaa bikum bilbadwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal hakimul alim. Angalia hapa Nabii Allah Yusuf anamsimulia baba yake, anasema Allah amejalia, amenifanyia wema kunitoa gerezani na kukuleteni kutoka jangwani baada ya shetani kunichochea baina yangu mimi na ndugu zangu. Hakika Mola wangu ni mpole kwa alitakalo, bila shaka yeye ni mjuzi na mwenye hikma. Angalia maneno ambayo anaosema ya Yusuf, manake hakuwatia makosani ndugu zake. Fadhilatu taqwa, hapa tunaonyesha utukufu wa Mungu, wa anna kullu khairun fi dunya wal akhirah famin athari taqwa was sabr wa anna aqibahu ahluhum ahsanul awaqib. Hakika mwenye kumwogopa Allah mwisho wake ni mzuri. Innahu yanbaghi liman an'ama Allahu alayhi bi ni'matin ba'da shidda, inapasa kwa mtu ambaye aliopewa neema baada ya kutoka katika matatizo, wa faqr wa suu hal, ufakiri na kuwa na maisha mabaya, an ya'tarif bi ni'mati llahi alayhi, anatakiwa azitaje neema za Allah, wa alla yazalu dhakiran halahu alula, na asisahau kule alikotoka maisha yake ya mwanzo, ili nafsi yake lidhalika shukran wa kullama dhakaraha, nafsi yake ipate kuihadithia shukurani. Ndio Yusuf alayhi salam akasema waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi. Hapa lutfullah al-azim bi Yusuf, lutfu ya Allah kubwa, manake kawapandisha katika aya ya 100, akawapandisha wazazi wake kwenye kiti cha enzi na wote wakaporomoka kumsujudia. Na akasema, ewe baba yangu, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto yangu ya zamani, na Allah amejalia iwe kweli, na Allah ameifanya amenifanyia mimi wema kutoka gerezani na kukuleteni kutoka jangwani baada ya shetani kuchochea baina yangu na ndugu zangu. Subhanallah, inna rabbi hakimun alim, hakika Mola wangu ni mpole kwa alitakalo, bila shaka yeye ni mjuzi mwenye hikma. Yusuf angalia, haithu naqalahu fi tilka alahwal, amepitia sehemu ngumu, wa awsala ilayhi shadaid wal mihan, lakini Mwenyezi Mungu amejalia mitihani yote, yeye ndo rafiu darajat, amemuinua daraja. Kwa hiyo hapa yanbaghi lilabdi an yamtaliq ila Allah daiman fi tathbiti imani, an yatamallaq wa ya'malu alasbab almujiba lidhalik, na umuombe Allah husnul khatima.
Sayyidina Yusuf akawa anaendelea kumsimulia baba yake yale ambayo alikuwa amepita baina yake yeye na ndugu zake na mitihani na hali aliyokuwa nayo, akimfikiria maskini Yaqub. Yeye furaha yake ameonana na mwanawe. Katika aya 101 Allah anatuambia, Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith fatira as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Rabbi qad ataitani minal mulk. Kisha Yusuf alimwomba Mola wake akisema, Mola wangu umenipa ufalume wa Misri, wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith, na umenifundisha uaguzi wa ndoto na ilmu nyinginezo. Fatira samawati wal ardi anta waliyyin fi dunya, ewe muumba mtengenezaji mbingu na ardhi, anta waliyyin fi dunya wal akhirah, wewe ndo msimamizi wa mambo yangu ulimwenguni na akhira. Na kuomba jambo, tawaffani musliman hakni bisalihin, nifishe unichukue kwako nikiwa Muislamu na unikutanishe kwa waja wako wema miongoni mwa manabii watenda mema na asifiwa walioteuliwa. Angalia, kumbe mwisho mwema hauji tu, mwisho mwema huombwa. Yusuf babu yake ni nani? Babu yake ni Ibrahim. Ibrahimu alikuwa mtume. Yusuf babu yake tena ni nani? Babu yake ni Ishaq. Babu yake alikuwa mtume. Baba yake ni nani? Baba yake ni Yakub. Baba yake alikuwa mtume. Naye ni nani? Naye ni mtume. Zaidi ya mitume mitano minne hapa imepita, lakini anaomba apate mwisho mwema. La ilaha illallah. Mimi na wewe tuombe mara ngapi tupate mwisho mwema? Lakini mwisho mwema huandaliwa na mwanzo mwema. Allah anatusimulia katika aya ya pili 102, dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wama kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Hayo yaliyotajwa ya habari za Yusuf ni miongoni mwa habari za ghaib tunazokuelezea ewe mtume kwa njia ya wahai, na hukuwako pamoja na ndugu zake Yusuf walipokuwa wameingia kumtia kisimani, wakakubaliana wakamfanyia hila yeye na baba yake. Idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Hii inaonyesha dalili ya ukweli wako na kwamba wewe unapokea wahai. Maanake habari hizi ulikuwa huna, lakini wewe leo nawasimulia. Wama aktharu nnasi, hawakuwa wengi wa washirikina miongoni mwa watu wako. Wala harasta bimuminin, ewe mtume ni wenye kukusadiki wala kukufuata, ingawa unapupa juu ya imani yao, basi usisikitike kwa hilo, hawa wasikushughulishe. Wama tasaluhum alayhi min ajr, na hutaki kwa watu wako ujira wa kuwaongoa kwenye imani. In huwa illa dhikrun lilalamin, yale uliotumwa nayo ya Qur'ani na uongofu na mawaidha, hutaki ujira wote, bali wanajikumbusha kwayo na wanaongoka au viumbe. Kwa hiyo wewe tunajua matasalum alayhi min ajri, wala wewe huombe ujira kwa haya. In huwa illa dhikrun lilalamin, hayakuwa haya ila ni mawaidha kwa ulimwenguni. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wakaayin min ayatin fi samawati wal ard, na ishara ngapi katika mbingu na ardhi wanazozipitia, yamuruna alaiha, wanazozipitia, wahum anha muridun, hali ya kuwa wanazipuuza. Ishara nyingi zipo. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na wengi katika wao hawaamini Allah kuwa yupo pasi na kuwa ni washirikina tu. Wao hawamtaki Allah subhanahu wa ta'ala, ni washirikina. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabillah, je, wanamaanisha kuwa haitoajia adhabu ya Allah ya kuwagubika wao, kuangamiza, min adhabillah, au yatiyahum saatu baghtatan wa hum la yushirun, au haitawafikia kiyama, saa ya kiyama kwa ghafla na hali wao hawatambui, wanaona jambo la kawaida. Lakini waambie, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, Sema hii ndio njia yangu, adu ila Allah, ninalingania kwa Allah. Ala basiratin ana wa man ittaba'an, tena nalingania kwa kujua, ana mimi, wa man ittaba'an, na wanaonifuata. Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, na ametakasika Allah wala mimi si katika washirikina. Wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim waladaru alakhiratu khairun lilladhina ittaqaw afala taqilun. Basi Allah anasema hatukuwatuma mitume kabla yako isipokuwa ni wanaume tuliwafunulia wahai miongoni mwa watu, sio majini. Je, hawatembei katika ardhi wakaona jinsi ulivyokuwa mwisho wa waliokuwa kabla yao? Na hakika nyumba ya akhera ni bora kwa wanaomcha Allah. Mwenyezi Mungu atupe nyumba hiyo.